Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la fiqhi, na leo tutazungumza kuhusu salatul kusuf wal khusuf, yani sala ya kupatwa kwa jua na vile vile sala ya kupata kwa mwezi. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumza nini maana ya sala hii na ipi hukumu yake katika sheria ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ash-shamsa wal-qamara ayatayn min ayati llahi al-'uzma. Allah kajalia mwezi na jua ni katika aya zake na utukufu wake ambao kaumba katika ulimwengu huu. Na kutokana hivyo, ndugu zangu Waislamu, kutokea kwa kupata kwa jua na kuondokewa mwangaza wake na vile vile kupotea kwa nuru ya mwezi, yote dhalika idhatan wa dhikra yafza'u biha almu'minun, yote hii ni ukumbusho na iwe ni mauidha ili wapate kurejea kwa Allah waumini. Ndugu zangu Waislamu, kurejea huko kwa Allah, kwa Mola wao, kwa njia ya kumtaja na kumkumbuka, na kwa njia ya kutubia kwake yeye, na kwa njia ya kutekeleza ibada hii ya sala ya kupata kwa jua au kupata kwa mwezi. Kutokana na hivyo, ndugu zangu Waislamu, tamko la al-kusuf na tamko la al-khusuf, yote hayo katika lugha ya Kiarabu yanatumika kuwa ni maana moja, yani inajuzu ukasema khusufu shamsi wa kusufu alqamar, lakini vizuri zaidi istimali kutumika na wepesi kutofautisha katika lugha ya Kiarabu ni kusema alkusuf li shams, inakuwa special kwa kafu alkusuf, na hii kwa khe alkhusuf inakuwa kwa ajili ya mwezi. Naam, ndugu zangu Waislamu, sala hii au hukumu yake sala hii ni sunnatun muakkadatun fi haqqi kulli ahad, ni sunna iliyosisitizwa na kutiliwa mkazo kwa kila mmoja. Wadhalika limusaraati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imethibiti kwake alikuwa akikimbilia ikitokezea jambo hili, na vile vile imethibiti zaidi ya masahaba 20 juu ya mapokezi ya sala hii na ibada hii. Fala yub'idu an yuqal, basi hatuwezi tukasema iko mbali hukumu ya kuitwa kwamba sala hii ni wajibu kifai, kwa sababu ya nguvu yake na uzito wake. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka sala hii ni sala ambayo ni tukufu na ni sala ambayo Waislamu wote wanapaswa kukimbilia msikitini na kutekeleza ibada hii ya sala pindi tu ikitokezea tokeo hili, na wakakusanyika na wakasali na kutoleana mauidha, kama tutakavyoelezea inshallah namna ya kusali sala hii tangu mwanzo mpaka mwisho na idadi ya raka zake na nini kisomwe na mengineyo. Insha Allah, kwa leo tufikia hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.